أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Bukoba, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine tena nina furaha pale ambapo Allah ametujalia kutekeleza ahadi ambayo tuliwaahidi mwezi wa kwanza mwaka huu 2014 pindi tulipowatembelea katika mkoa wenu huu, tukaanza na wilaya ya Muleba na vijiji na vitongoji na tarafa na mitaa mbalimbali katika wilaya hiyo, pamoja na kuja katika manispaa hii ya Bukoba mjini, baada ya kuona Waislamu bado hawakutosheka na ujio wetu, tukawaahidi ya kuwa Allah akitujalia tutarudi tena mwezi wa sita mwaka huu 2014, bimaana baada ya miezi sita. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kutekeleza ahadi hiyo, na hatimaye leo tuko pamoja tena katika mkoa huu wa Kagera, katika jiji hili la Bukoba. Ndugu zangu, msafara wetu safari hii tulianza na wilaya ya Kyerwa, tukaenda katika wilaya ya Kagera, ya Karagwe, lakini pia tukaenda katika wilaya ya Misenyi, tukafika mpaka Bukoba vijijini maeneo ya Katoro, na leo alhamdulillah tupo hapa Bukoba mjini kwa siku mbili, bimaana leo Ijumaa na kesho Jumamosi, insha al-Maula jalla fi ulah. Naomba nikupeni siri ndugu zangu wana wa Bukoba na wana wa Kagera kwa ujumla, haijapatapo kutokea kurudi katika mkoa moja kidawa sisi kama sisi mara mbili ndani ya muda mfupi kama ambavyo ilivyotokea katika mkoa wenu huu wa Kagera. Maeneo mengine tukialikwa, tukiitika, basi ujue ili turudi tena ni miaka, na hiyo si maksudi, bali ni mlolongo pamoja na majukumu pamoja na kazi hii ya kidawa inakuwa sasa inatupeleka maeneo mengine. Leo hii ndugu zangu, nataka mimi na wewe tuishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Nenda katazame, ni hadithi nambari 2565.
Hadithi nambari 2565. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Ni hadithi ambayo ni sahihi kabisa, ni hadithi ambayo iko wazi kama vile uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardah. Hadithi hii, rawi wa hadithi hii ni sahaba mkongwe kabisa, ni sahaba anayeongoza kwa kupokea hadithi nyingi kuliko masahaba wote, sahaba ambaye hadithi alizopokea na alizohifadhi kwa ajili ya umma wa Muhammad ni zaidi ya hadithi 5,000 amehifadhi za Mtume Muhammad. Abu Huraira anafahamika ndugu zangu, hii kunya ya Abu Huraira, hii nickname ya Abu Huraira alipewa na mtume wetu Muhammad kwa sababu alikuwa akipenda sana kumfuga paka. Tunaweza tukasema kufuga paka ni sunna. Wanawachuoni wameigawanya sunna katika sehemu tatu: sunna qauliya wa sunna fi'liya wa sunna taqririya. Sunna ya kwanza ni kauli, ni maneno, ni hadithi za Mtume Muhammad, maneno yake ni sunna. Sunna ya pili ni afali zake, matendo yake na vitendo vyake ni sunna. Alichokitenda Mtume nawe ukikitenda unapata thawabu ya kumwiga na kujifananisha na kiongozi wetu Mtume Muhammad. Lakini sunna ya pili, ya tatu, lakini sunna ya tatu hakuitenda, hakuisema, bali imetendwa mbele yake na yeye akalibariki, bimaana akalikubali na hakulikataza. Kama hili ambapo Abu Huraira alikuwa akipenda kumfuga paka na Bwana Mtume hakumwambia ni haramu kufuga paka, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kumfuga mbwa isipokuwa kwa masharti, awe ni mbwa ambaye anakulindia mazao yako na mashamba yako. Ama leo unamweka mbwa nyumbani kwako, ujue anakimbiza malaika kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ulimwengu wa sasa tunaweza tukasema mbwa hatoshi kuwa mlinzi mijini, anaweza akawekewa nyama iliyojaa sumu akamalizwa. Kwa hivyo litazame vizuri hili. Paka hakuna shida hata kidogo, na Mtume akalifurahia baada ya kumwona paka wa Abu Huraira anamfata maeneo mbalimbali na yeye anambeba kila wakati. Mtume akamwambia, wewe ni Abu Huraira. Jina lake kamili anaitwa Abdurrahman ibni Sakhar Ad-Dawsi At-Tamimi Al-Yamani. Asili yake alitoka Yemen, hakuwa ni mtu wa Makka wala Madina. Ni sahaba anayeongoza kwa umaskini na ufakiri, mpaka Mtume akamweka pamoja na wale ahlu suffa, eneo maalum katika msikiti wa Mtume aliwaweka watu maalum ambao hali zao zilikuwa ni duni sana, kiasi ambacho Abu Huraira alichelewa kuoa kwa sababu ya umaskini na ufakiri ambao ulikuwa ni mkubwa sana kwake. Mwenyewe anasimulia, anasema wakati mwingine nakaa kutwa nzima bila ya kutia chochote kinywani. Anasema baada salati dhuhuri nakaa katika mlango wa msikiti, siku omba omba, hakuwa omba omba. Alikuwa mtukufu, alikuwa mtakatifu, alikuwa akijizuia na masala, mambo ya kuombaomba, lakini alikuwa akitumia mbinu moja kali sana ya kimataifa kabisa.
Anasema namsubiria Abu Bakar njiani pale msikitini baada ya sala tu, namuuliza aya katika Qur'ani, anipe sharhi yake, tafsiri yake, maana yake, sababu ya kushuka kwake. Wallahi si kwamba sifahamu aya ile, nafanya maksudi kumuuliza ili Abu Bakar anishike mkono aniambie akhbari aya hizi ni nzito, twende basi nyumbani pamoja ili nipate muda mzuri wa kukupa akhbari hizo. Najua nikifika kwake wakati wa lanchi sitokosa msosi. Sahaba mtukufu kabisa alipata tabu kiasi hichi. Wallahi, tathmini inaonyesha masahaba wa Mtume Muhammad walipata tabu sana. Mimi na wewe ni matajiri wakubwa sana tukilinganishwa na masahaba wa mtume wetu Muhammad. Hata yeye kiongozi wa umma, kiumbe bora kuliko viumbe wote, Bibi Aisha anasema miezi miwili mfululizo, siku 60, jiko haliwashwi, hakuna uwezo wa kuwasha jiko, hamna chakula, hamna pesa, vipi mlikuwa mkiishi? Anasema kunna naishu bil aswadaini, tulikuwa tunaishi na vyakula viwili vyeusi. Akaulizwa ni vipi hivyo vyeusi viwili? Akasema maji na tende. Ndugu zangu, Abu Huraira habari zake ni nzito sana. Tumwache Abu Huraira, lakini tuchukue hadithi ambayo ametupokelea, ambayo katika Sahihu Muslim, hadithi hii ni hadithi nambari 2565. Kichwa cha habari kinasema, ya ukumbusho wetu wa leo, nasaha zetu za leo ambazo zinatokana na hadithi hii tukufu kabisa, maneno matukufu kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kichwa cha habari kinasema watu wawili wasiosamehewa kila Jumatatu na Alhamis. Yaqulu Abu Huraira radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abu Huraira anasema nimepata kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, tu'radu al-a'malu fi kulli ithnain wa khamis fayaghfiru Allahu likulli imri'in lam yushrik billahi shay'a illa imra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna fayaqul da'u au itruku hadhaini hatta yastaliha. Hadithi hii ndani yake ina bishara, lakini hapo hapo hadithi hii ndani yake ina khasara. Ina bishara kwa watu maalum, lakini pia ina khasara kwa watu maalum. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo ya waja Allah subhanahu wa ta'ala huyapitia, huyatazama, huyasogeza, huyafungua, huyapitia. Kila siku ya Jumatatu na Alhamis Allah anapitia matendo yetu. Kisha Allah anatoa kila Jumatatu na Alhamis ofa, anatoa msamaha kila Jumatatu na Alhamis. Kuna watu maalum anawafutia madhambi, kuna watu maalum anawasameh madhambi yao, lakini kuna watu wawili anawaacha, anasema hawa hakuna kuwafutia hata dhambi moja. Sasa bishara kwa wale ambao kila Jumatatu na Alhamis Wanafutiwa madhambi. Lakini khasara na msuto na majuto kwa wale ambao kila Jumatatu na Alhamis Allah mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, anatoa oda, anatoa agizo, anatoa amri, anawaambia malaika wake, wafutieni madhambi watu wote, kwani leo ni siku ya Jumatatu na leo ni siku ya Alhamis, isipokuwa hawa wawili wacheni kama walivyo, kwani hawa wameoza, kwani hawa ni waliofeli, kwani hawa ndio waliopata hasara, kwani hawa ndio wajinga kupita maelezo. Sikiliza wanaosamehewa kila Jumatatu na Alhamis kwa mujibu na kupitia katika kinywa kitukufu kabisa duniani, kinywa cha Mtume Muhammad. Fayaghfiru Allahu likulli mri'in, Allah atawasameh kila siku ya Jumatatu na Alhamis kila mtu ambaye ana sifa moja ndiye iliyompelekea yeye apate kufutiwa madhambi kila Jumatatu na Alhamis. Likulli mri'in, kwa kila mtu yoyote yule ambaye la yushrik billahi shay'a, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote lile. Ndugu zangu mliojaa mbele yangu, kama kweli mko sambamba nami, kama kweli mko sambamba na hadithi hii ya mtume wenu Muhammad, hebu niambieni, anayesamehewa kila Jumatatu na Alhamis kwa mujibu wa hadithi hii niliyowasomea hivi punde ni nani? Ni nani? Ni nani? Mbona hamsemi? Nyinyi mlio mbele yangu, walio nyuma yangu sitaki. Anayesamehewa kila Jumatatu na Alhamis ni nani? Mtu ambaye anampokesha Allah na hamshirikishi na kitu chochote. Naam, gonjwa la shirki ndugu zangu ni gonjwa kubwa sana, ni maradhi mazito sana. Gonjwa la shirki halijapatapo kugonga hodi katika milango ya Waislamu wa zama hizi, isipokuwa wachache, isipokuwa inapata wa kuwapokea. Gonjwa la shirki imepokelewa kwa mikono miwili na miguu miwili. Waliookoka na hii shirki ni wachache katika zama hizi. Waliotakasika wakatakasa ibada zao, amali zao ni wachache, wachache mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika thabata an nabiyina wa habibina wa sayyidina wa رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تقوم الساعة حتى تلحق قبائل من أمتي بالمشركين وحتى تعبد الأوثان. Ni utabiri wa Mtume Muhammad. Ameeleza ya kuwa miongoni mwa alama za kiyama shirki itatawanyika, shirki itasambaa, shirki itaenea. Anasema kiyama haitosimama mpaka watu katika umma wangu wawe washirikina kama vile washirikina wa zama zilizopita.
Na mpaka kundi katika umma wangu waabudie authan. Wanawachuoni katika vitabu vya tauhid wanasema authan si lazima iwe ni masanamu. Kitendo cha kwenda kupiga magoti katika au chini ya mbuyu au chini ya mti au kwenda kutoa vilio katika mabanda au kwenda kuomba katika jabali au kwenda kwenye pango au kwenda sijui kaburini au kwenda sijui kwa nani, kwa viumbe wenzio, hakika hiyo ndio ibadatul authan, kuabudia masanamu. Lakini Allah katika suratu Yusuf aya za mwisho, pamoja na mitume 25 waliotumwa na Allah kuja kutangaza tauhid na kuitokomeza shirki, lakini shirki angali bado ipo. Ndugu zangu, sikiliza Allah anasemaje. Watu wa tauhid, kati ya watu wa tauhid na watu wa shirki wepi wengi? Allah anathibitisha ndani ya Quran, ndani ya suratu Yusuf. Anasemaje Allah? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wama yu'minu aktharuhum billahi, wala hawaamini wengi wao hawamuamini Allah, illa wahum mushrikun, isipokuwa wengi wao ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka ayuha nnas, ayuha almu'minun, ayuha almuslimun, inna shirka yuhbitu al-a'mal. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, tujue wazi kabisa ya kuwa hakika ya shirki hubatilisha, huharibu amali zetu zilizo njema na zilizo nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika suratu Az-Zumar, tena anamuonya, anamtahadharisha, anamwambia tazama ewe Muhammad, usije ukaghafilika, usije ukajisahau, usije ukatereza ukamshirikisha Mola wako. Na mimi nasema kwa kinywa kipana, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye baba wa tauhid, ndiye baba wa aqida, ndiyo baba wa imani. Haiwezekani na haikuwezekana na haitowezekana mpaka milele mtume wetu Muhammad kumkosea Mola wake na kufanya shirki. Lakini pamoja na yote hayo, Allah anamtahadharisha, na Allah anapomtahadharisha juu ya jambo mtume wake Muhammad, hii manake anatuambia na sisi tuwe makini sana. Allah anasemaje? Anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika lain ashrakta layahbatanna amaluk walatakunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin. Walaqad uhiya ilayka, na ama hakika umeletewa wahyi ewe Muhammad, nimekuletea ufunuo, agizo na wahyi ya kwamba la in ashrakta, ikiwa utamshirikisha Mola wako, la yahbatanna amaluka, Basi elewa wazi ewe Muhammad ya kuwa matendo yako yote mazuri yatabatilika, yataharibika, yatafutika, bali wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata khasara. Balillaha fa'bud, bali Allah peke yake ndiye umwabudie, usimshirikishe na kitu chochote. Wakum minashakirin, hata manabii hata mitume. Katika suratu Al-An'am Allah anawaambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau mitume wenzio wangelinishirikisha yangeliharibika matendo yao yote mazuri walioyatenda. Ndugu zangu, shirki itakufilisi. Ndugu yangu, shirki itakufilisi. Shirki itakufanya ibada zako itakuwa sawa na unatwanga maji kwenye kinu. Naam, nafasi ya tauhid katika ibada ni sawa kabisa na nafasi ya wudhu katika sala. Idh annahu la salata liman la wudhu'a lahu. Hivi ndugu zangu, sala itakubalika bila ya wudhu? Inakubalika bila ya wudhu? Ukiwa ndani ya sala ukajikuta wudhu wako umeharibika, wewe ni mwanadamu, wudhu wako umekutenguka ndani ya sala, unaambiwa ufanyeje? Utoke, huna sala tena, nenda katawadhe, kachukua wudhu upya, uje tena usali. Na hivi hivi ndivyo ilivyo ibada. Kama ibada ikiingia shirki tu, basi ujue ibada inaharibika. Ibada isipokuwa na tauhid haitokubalika, kama ambavyo sala isipokuwa na wudhu haitokubalika. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tukizungumzia shirki, watu wengi wanaweza wakadhani kwamba shirki manake ni kwenda kwa mganga tu. Kumbe shirki iko aina nyingi sana. Hili la kwenda kwa mpiga ramli, kwa mtu wa nyota, kwa mtabiri, wenyewe siku hizi wanaitwa walimu, sijui wanasomesha somo gani, hisabati, jiografia, science, hadithi za Mtume, Qur'ani tukufu, nahau, balagha, fiqhi, sira. Mwalimu wa nini? Mwalimu wa shirki. Naam, hilo ni tatizo kubwa sana. Leo Waislamu wa zama hizi imani zetu ni dhaifu mno. Jambo dogo tu mtu anakimbia, anaambiwa kuna babu huyu anatisha, yuko nyuma ya milima. Yaani adui wako anakuonyesha live kwenye kioo, unamwona kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala, moja ya sifa zake anakueleza yale yaliyojificha katika nafsi. Allah anasema ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah anajua yaliyojificha katika nafsi. Unafika pale anakwambia tatizo lako nimelijua. Watu wengi hapa ndipo wanapoanza kuchanganyikiwa, kama ni haramu mbona wanapatia wakati mwingine? Naam, hata Bibi Aisha aliuliza swali hilo, alimuuliza profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiongozi wa viongozi, imamu wa maimamu, raisi wa maraisi, mfalme wa wafalme, kiumbe bora kuliko viumbe wote, Sayyiduna Muhammad. Mtume akamjibu akamwambia, mke wangu Bibi Aisha, usipate taabu. Mpiga ramli yoyote mwenye kutazamia anashirikiana na majini, na kujua kwao baadhi ya machache haina maana hilo kuwa ni kigezo cha kuhalalisha kazi yake. Sasa wanajuaje wakati mwingine ya Rasulullah?
Mtume akasema hii mbingu ya kwanza ya dunia, hii ambayo tunaitazama sote kwa macho, malaika wanaoishi katika mbingu ya dunia, mipango, mikakati, uendeshaji wa dunia, kila kitu, mambo yote ya Allah, mipango yote ya Allah, Allah ameyaacha yanatendwa na kushughulikiwa kwa maelekezo yake na kwa maagizo yake na kwa maamrisho yake na kwa idhini yake na ruhusa yake. Mbingu ya dunia, mbingu ya dunia ndio mambo yote yanasemwa, yani pako bize, mambo yote yanashughulikiwa. Ni wizara maalumu hiyo ya kushughulikia mambo yote ya dunia. Ndio maana Mtume akasema yule mpiga ramli, mchawi, mshirikina, anamtuma yule jini wake, anamwambia nenda kasikilize mbinguni taarifa za Kishki zinasemwa nini. Sema nimekuta malaika wanazungumza, wanapanga, sema Kishki leo atakuwa kiwanja cha manispaa, atazungumza na Waislamu na mada yake aliyopanga ni mada fulani. Malaika wao hawawezi kujua ghaibu, ila Allah kashawafunulia kila kitu. Ndugu zangu, hii elimu ya ghaibu hawezi jua mtu yoyote yule. Mjuzi wa ghaibu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu An-Naml anasema, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wala yash'uruna ayyana yub'athun, waambie hakuna ajuaye ghaibu awe katika wale wanaoishi mbinguni au ardhini. Allah anasema alimul ghaibi, yeye ndiyo mjuzi wa ghaibu. Fala yudhihiru ala ghaibihi ahada, hatomfunulia, hatomwekea wazi yoyote yule katika ghaibu zake, illa isipokuwa man irtada min rasulin, isipokuwa atakaowaridhia katika mitume. Ina maana hata mitume ili wajue ghaibu sharti lazima waridhiwe na wafunuliwe, au sio? Wasipofunuliwa hawawezi jua. Tuko pamoja Waislamu? Sasa hata malaika mpaka malakul maut hajui fulani anakufa lini, mpaka ile siku ifike, muda fulani ubakie, anapewa agizo tu bana, kamata jina ile kwenye karatasi, fulani bin fulani anatakiwa aondoke akiwa sehemu fulani. Sasa katika mbingu ya dunia kuna mambo chungu mzima ya waja yanazungumziwa. Sasa yule mganga mshirikina anamtuma mtu wake kasikilize, na ndio maana Allah akasema walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin, hakika tumeipamba mbingu ya dunia kwa nyota zenye kung'ara na tukajalia nyota hizo baada ya kuwa pambo kwa mbingu ya dunia, lakini pia tukajalia iwe ni ulinzi kwa mashetani. Hivyo ukiona nyota inaanguka kwa kasi, ujue kuna subiani, kuna makata, kuna makatani, kuna maimuna, kuna jabari, katumwa na mganga fulani kwenda kuiba na kusikiliza siri ya yule kiumbe aliyekwenda kwake kumlalamikia kama vile Mola wake. Sasa atakaposikia, Mtume anasema atarudi na maneno 100, 99 ni uongo mtupu, moja ndio litakuwa la kweli. Na wakati mwingine ni usanii tu. Anaweza kukwambia mbaya wako, yani hapa inanionyesha, anajifanya anaongea kilugha. Kwa mie nisiyojua Kihaya najua Kihaya hicho, kumbe hamna lugha hiyo duniani, maneno tu. Wewe bwana, mbaya wako ni bwana mmoja kapanda juu mweusi mweusi hivi, yuko mtaani kwenu. Mtaa mzima atakosekana mtu aliyepanda juu? Mtaa mzima atakosekana mtu mweusi? Si ndio mwanzo wa kugombanisha Waislamu? Saa nyingine nakwambia mbaya wako mama yako aliyekuzaa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Msiba mkubwa huo. Mama kama atakuwa mbaya, basi kulikuwa hakuna haja ya kubebe tumboni miezi 9. Lakini pia alipokuzaa hajafanya kama wengine wanafanya unyama, wanawatia watoto katika mfuko wa rambo, wanawacha barabarani, chooni, wapi. Hajafanya kakulea mpaka ulipofikia ndio akuroge. Ndugu zangu, Mtume anasema man ata arrafan, atakayemwendea mtu arraf. Wasumia al-arrafu bil-arrafi likathrati ma yu'arrifu an-nasa bil-umur al-ghaibiyya. Kaitwa arraf kwa sababu ni mwingi wa kutoa habari kwa watu kwa mambo yaliyojificha. Hata majini hawajui ghaib. Soma suratu Fatir au suratu Saba. Nabii Suleiman alikuwa amepewa katika ufalme wake, hata majini walikuwa wakimtumikia. Alimwomba Allah awafiche viumbe wote kifo chake. Riwaya iko, riwaya katika riwaya inayosema ya kuwa aliegemea bakora, yani mimi nimesimama sasa nimeegemea bakora, nimekaa hivi. Wakati wa majini wanajenga majumba kuwajengea binadamu, jengeni majumba mbali mbali binadamu wakae. Kwa hiyo ikiwa bosi aliyekupa kontrakta ya kujenga nyumba akifika pale, fundi unakuwaje? Unalala? Si unachangamka, uonekane unafanya kazi. Kwa hiyo majini muda wote unasema, yani leo hamna kulala, hamna kupumzika, hamna kuswali. Huyu leo ukawa nuksi, haondoki tu muda wote, hata kuswali leo aswali. Suleiman ana siku nyingi kafa, wenyewe hawajui. Kaegemea kwenye mti, kamuomba Allah awafiche nini? Kifo chake. Qur'an nasema falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atah falamma tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin. Hakuna aliyewajulisha majini kuwa Suleiman amekwisha fariki siku nyingi, isipokuwa mdudu mchwa ndiye aliyeanza kutafuna ile bakora aliyoiegemea. Baada ya kutafuna bakora inafanyaje? Inafanyaje? Inakatika. Ndipo akaanguka mzima mzima, ndipo akaanza kusaga meno, ndipo akaanza kutoa vilio na majuto. Kumbe tumekaa masiku mengi tunafanya kazi za bure, kumbe kiumbe wa Mungu kasharudi kwa Mola wake siku nyingi. Lau tungelijua ghaibu tusingeteseka muda wote. Qurani tukufu hii ndugu zangu, asikudanganye mtu akasema kuna mtu anajua ghaibu. Allah peke yake, na atakayejua ghaib ni mitume wake, lakini kwa sharti mpaka yeye awajulishe na awafunulie. Kwa hivyo ndugu zangu, atakayekwenda kwa yule mtabiri au kahinan au kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, akamwamini yale aliyomwambia, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo ameyakufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Lakini atakayekwenda akaenda akapigiwa bao, kapigiwa ramli, kaangaliziwa, walam yusaddiq, na hakusadiki, hakuamini, kapuuza kwa kile kitendo cha kuenda tu. Mtume anasema lan tuqbala lahu salatun 40 laila, sala zake hazitokubaliwa siku 40 kwa kile kitendo cha kwenda. Al-Imamu Nawawi katika wanafunzi wakubwa kabisa wa Al-Imamu Shafi'i anasema ikiwa aliyekwenda tu akaangaliziwa lakini hakuamini, hakusadiki, adhabu yake ni kutopokelewa swala siku 40. Je, mpiga ramli mwenyewe hana swala miaka mingapi? Leo utakuta Muislam ana hirizi, anakwambia ni kinga, anakwambia inamuokoa na mabaya, nikivaa hii hawakuoni wachawi. Qur'ani iko wapi? Qul a'udhu birabbil falaq iko wapi? Qul a'udhu birabbin nasi iko wapi? Qul huwa Allahu ahad iko wapi? Mtume anasema mwenye kusoma qul huwa Allahu ahad mara 10 sawa na amesoma Qur'ani nzima.
Mtume anasema Muislamu atakayelala na udhu wakati analala usiku, kalala na udhu, malaika maalum anateremshwa karibu na kichwa chake, anamlinda na kumwombea msamaha mpaka kesho yake. Mbona silaha tunayo sisi ya nini? Mauvunje uvuje, sijui machumvi, sijui mahirizi, matalasimu, ya nini haya yote? Ndugu zangu, nitoe wasia kwenu, ndugu zangu wa Kagera, ndugu zangu wa Bukoba, ifike sehemu tulinganie sana watu kumpokesha Allah. Ifike sehemu tuseme sana, tusomeshe sana watu somo lile ambalo wamekuja kulisomesha mitume 25 nalo au nayo ni tauhid na kuwakataza shirki. Na ndio usalama wetu sisi Waislamu, ikiwa tutakuwa tayari kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hili somo la shirki sasa sitaki lichukue muda mrefu sana, nihame. Tunaishi na hadithi ya Mtume iliyoeleza ya kuwa kila Jumatatu na Alhamis watu wa tauhid wasiomshirikisha Allah wanafutiwa madhambi. Sasa nani wasiofutiwa madhambi? Ndio anwani ya muhadhara wetu leo inayosema ya kuwa watu wawili wasiofutiwa madhambi kila Jumatatu na Alhamis. Sikiliza vizuri sasa, wanaofutiwa madhambi tumewajua, eh? Tumesema ni nani? Wasiomshirikisha Allah. Sasa huyo ndiye anayefutiwa madhambi, wasiomshirikisha Allah. Wasiofutiwa madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa mra'an, isipokuwa mtu ambaye. Waislamu, unajua Ibilisi bwana ana nguvu sana. Kashaona Sheikh Kishki hapa kamchapa kweli kweli, huyu jamaa ananichapa kweli kweli, anawatoa watu kwangu, akaamua sasa kutuletea si kitu gani hapa. Acheni jamaa, ndio hayo hayo, pengine mawaidha shawauma. Kosa sio la mwenzetu, kosa kwa tatizo alionalo. Na majini wana wanatudhulumu sana, na mimi najua wapo hapa. Usije ukasema she vipi amejuaje wapo. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Kuna majini wema bana, Waislamu wanapenda paka mihadhara, wanapenda mawaidha, wanajua mashekhe, wanafuatilia mada zao, na kuna wale watukutu. Sasa tutawaambia kabisa, acheni kudhulumu wanadamu wenzetu. Nyinyi mmeumbiwa mapori, mmeumbiwa majangwa, mashambani, mapangoni, mabaharini, sio mnakaa kwenye vichwa vya wanadamu wenzetu. Hii ni dhulma. Sasa tuache mada ya shirki, tuje kwa wale ambao hawasamehewi. Nani katika sisi anapenda asamehewe kila Jumatatu na Alhamis? Mimi ni wa kwanza anayependa kusamehewa madhambi kila Jumatatu na Alhamis. Mimi ni wa kwanza jamani, wa pili nyie, eh? Allah tujalie tusiwe wenye kumshirikisha. Lakini nani asiyependa kusamehewa? Tumesema nani anayependa kusamehewa? Mkasema nyie. Nani asiyependa kusamehewa? Hakuna asiyependa, au sio? Sasa Mtume anasema watu wawili peke yao hawatosamehewa kila Jumatatu na Alhamis. Kina nani? Anasema illa rajul, isipokuwa mtu ambaye, au illa mra'an, isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa watu wawili waliogombana, isipokuwa watu wawili wasiosemeshana, isipokuwa watu wawili walionuniana, isipokuwa watu wawili waliochukiana, isipokuwa watu wawili wasiosemeshana, isipokuwa watu wawili waliojengeana uhasama na uadui wa hali ya juu. Hao ndio waliokula hasara. Hao Allah anawaambia malaika, ambao anawaagiza wawafutie watu madhambi. Kila Jumatatu na Alhamis anawaambia uturuku hadhaini, wacheni hawa wagombanao wawili, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Mimi binafsi namshukuru Allah, sijui kama kuna mtu nimegombana naye mpaka sasa mimi na yeye hatusemeshani. Na wewe kama unajua yupo, ujue umekula shoti. Jumatatu na Alhamis hazikuhusu mpaka upatane na mwenzio. Magomvi baina ya Waislamu yamekuwa makubwa sana. Leo Waislamu tunachukiana kuliko hata makafiri. Leo Muislamu anaona tatizo ni Muislamu mwenzake, anaacha hata wasiokuwa Waislamu. Leo Waislamu ndio mabingwa wa kununiana, mabingwa wa kususana, mabingwa wa kupeana kisogo, mabingwa wa kujengeana fitna, uadui, husda, chuki. Leo tumekuwa wanafiki wazuri sana. Tukikutana na mtu anakuchekea, Allah alhabib, Allah alhabib, anakuhaga, anakukombatia. Kumbe shekh anakuonyesha mdomo, nafsi yake chafu kuliko Abu Jahali. Ndio mshairi mmoja akasema, yalqaka biwajhi Abi Bakrin wa biqalbi Abi Jahlin, akikutana nawe anakutana nawe na sura ya Abu Bakar as-Siddiq, lakini moyo wake ni mchafu kama Abu Jahal. Khasara na ubaya wa Waislamu kugombana, kukasirikiana, kuhamana, kuchukiana, kujengeana mazingira magumu ya kifitna na husda na uadui ni hasara kwa watu wote. Walidhalika imekuja hadithi nyingine katika Sahihu Muslim, Mtume anasema la yahillu lirajulin an yahjura akhahu almuslim fawqa thalathin, si halali kwa Muislamu kugombana na Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu wakahamana, zaidi ya siku tatu wakawa hawasemeshani. Mtume anakubali ya kuwa kugongana kupo, kupishana kupo, lakini anasema ndani ya siku tatu malizeni matatizo yenu. Ikipita siku tatu bado wamenuniana, anasema faman hajara wa mata dakhala an-nara, atakayemnunie mwenzie zaidi ya siku tatu, kamwekea chuki binafsi, roho iliyo mbaya, hasadi iliyo wazi, roho ya korosho, zaidi ya siku tatu akatangulia kufa, anatangulizwa jahannam. Kafa hali ya kuwa alikuwa hasemeshani na Muislamu mwenzake. Tena katika riwaya nyingine anasema man hajara akhahu sanatan fahuwa kakatlihi, atakayemkasirikia, amegombana na Muislamu mwenzake, amenuniana na Muislamu mwenzake, wanakutana hawasalimiani, kila mmoja akimkuta mwenzie anageukia huko. Mtume anasema atakayemkasirikia Muislamu mwenzake mwaka mmoja mzima, huyo anahesabiwa dhambi yake kana kwamba alimuua yule ndugu yake. Uislamu unashindwa kupiga hatua kwa sababu ya unafiki na majungu yetu wenyewe kwa wenyewe, na hakuna sababu. Ukikaa na huyu kamuuliza, hakuna sababu, utadhani watoto wadogo, vijisababu vya kitoto. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoa spichi moja kimataifa katika viwanja vya Arafa mwaka wa 10 wa Hijra, ambapo akawaambia sitokutana nanyi tena baada ya mwaka huu, sijui kama mwakani nitafika. Na ni kweli mwaka 11 akafariki mtume wetu Muhammad.
Alitoa bishara kwa masahaba, aliwaambia inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab. Nataka nikupeni habari njema, Iblis na watoto wake na jamaa zake na kundi lake wamekwisha kata tamaa ya kuwa masahaba wa Muhammad hawatomwabudia tena shetani. Yani Ibilisi baada ya mtume kufikisha ujumbe wake, na mtume amefikisha ndugu zangu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Baada ya Ibilisi kuona mtume amewapika wakapikika, Ibilisi akasema hapa ni vigumu mno kumshawishi sahaba hata mmoja amshirikishe Allah au aniabudie mimi shetani. Aliposhindwa moja, Iblis katafuta mbinu nyingine, ambapo ndio mbinu iliyoenea katika ulimwengu huu wa sasa. Alipoona mlango wa kuabudiwa umefungwa mbele ya masahaba, walakin fi tahrishi bainakum, kafungua mlango mwingine, ndipo alipofanikiwa. Ndugu zangu wa Bukoba, mnajua mlango mpya alioufungua Iblis, ambapo amefanikiwa kupita maelezo tena 1000 chini ya 1000, sio 100 chini ya 100, 1000 chini ya 1000. Mnajua mlango gani? Fi tahrishi bainakum, mlango wa kutogombanisha. Kafanikiwa hapo bila sababu yoyote, mpaka viongozi hawasalimiki. Mtu ana jitihada katika dini, baada salati alfajri ana darsa zake, magharibi ana darsa zake, ana wanafunzi chungu nzima, anajitahidi kufikisha risala, ujumbe, da'wa ya Mtume Muhammad, anatoa, anafanyia kazi hadithi ya Mtume Muhammad, balighu anni walau aya, nifikisheni walau aya moja. Hana jitihada zozote yeye mwenyewe, hajawahi hata Kagera hii nzima kuimaliza kwenda kunusuru Uislamu hata vijijini. Kazi yake ni bingwa kukaa kutukana yule hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi, na wewe ukoje? Maana Waswahili wanasema ukitaka kumtoa mwenzio tongotongo, jitoe wewe kwanza, au sio? Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu za mwenzio zikumbuke kwanza wewe za kwako. Na wallahi hawa wanaopenda kutoa dosari, mashekhe wote wanaambiwa hawafai. Anaifaa nani sasa? Basi tuombe dua wote tufe tu, twende tukazikwe. Anaifaa nani sasa? Shetani anayefaa? Atakwambia shehe fulani kapinda. Kapindaje mtu kanyoka anatembea vizuri? Manhaji yake, sio akida yake, mafundisho yake, dawa zake laini laini. Ulaini huo uko wapi? Hebu tuonyesheni hizo dawa ngumu ngumu basi. Mtu anahubiria kila siku qala Allahu, qala Rasulullah. Ulaini ndio zile aya na hadithi za Mtume, au ulaini uko wapi? Waislamu walichofanikiwa wenzetu wasiokuwa Waislamu, tena sasa hivi wanashangilia ulimwenguni kote, wana msemo wao, wanasema kufina bighairina, tumetoshelezwa na wenzetu bana. Waislamu wametupunguzia kazi. Kazi gani? Kazi ya kuwashughulikia wametupunguzia, wanashughulikiana wao kwa wao. Mlango wa nasaha katika Uislamu bado uko wazi, hakuna aliyekamilika. Aliyekamilika ni mmoja tu, mwalimu wetu Mtume Muhammad. Njoo umwambie pale atakapotereza, njoo umweleze pale atakapokosea. Ndivyo tunavyokwenda. Hata familia yako, mke wako, mume wako anapokosea, kama watu hawarekebishani ndani kwa ndani, watu wasingedumu na ndoa muda mrefu. Ili udugu wetu udumu, ndugu zangu, suluhisho ni kutatua matatizo yetu kwa kusuluhishana na kusafishiana nafsi. Tathmini inaonyesha nafsi zetu ni chafu.
Zimejaa mafundo baina yetu sisi kwa sisi. Mimi nataka nikwambieni kitu kimoja, wanafunzi wa Mtume Muhammad hatuwafikii hata kucha zao. Allah anawasifia katika aya ya 8 katika Suratul Hashri, wale almuhajirun, watu wa Makka, anasema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wayansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Na wale masahaba wa Makka, mkitoa msaada wowote saidieni wale mafukara, masahaba wa Makka almuhajirun ambao wana shida nyingi sana. Allah anawaambia Waislamu, misaada yenu pelekeni kwa mafakiri wa kimuhajirin. Kisha akawasifia akasema, alladhina ukhriju min diyarihim, ambao wametolewa katika majumba yao, wa amwalihim, na wakaacha mali zao, wakaacha familia zao, wakahama kutoka Makka kwenda Madina. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, na wakawa tayari kufanya hijra lillahi wa lirasuli, kwa kuhitaji fadhila na radhi za Allah. Ulaika humu sadiqun, hao ndio wakweli wa imani. Allah anatoa ushahidi, anatoa ushuhuda ya kuwa masahaba wanaoishi Makka almuhajirun walikuwa wakitafuta radhi zake, walikuwa wakikusudia kunusuru dini yake, kumnusuru Allah na mtume wake, lakini walikuwa ni wakweli wa imani. Kisha Allah akawazungumzia watu wa Madina akasema, walladhina tabawwa'u ad-dara walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Na wale maansar, masahaba wa Madina, ambao wamewatangulia wenzao kuishi katika mji wa Madina, mji wa imani, na wakawatangulia wenzao kwa kuamini. Sifa yao ya kwanza, yuhibbuna man hajara ilaihim, wanapenda wale waliohamia kwao, wanapenda wale waliohamia kwao. Walipopata habari maelfu ya masahaba wameagizwa na Allah na mtume wake wahame kutoka Makka waje kuishi Madina, walifurahia jambo hilo. Sisi leo aje mgeni mara ya kwanza, arudi mara ya pili, tusikie si alishakuja huyo, ya nini tena kuja mara nyingine? Tutafika. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Mtume anasema anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Sasa maswahaba wanafurahia, alhamdulillah. Hawakusema mgeni njoo mwenyeji apone. Wamesema mgeni njoo upone kwetu. Sisi mgeni pia akija tunataka na sisi ndo tupone humo mko mgeni, wakati mgeni anatakiwa apone yeye. Allah anasema sifa ya kwanza ya masahaba wa Madina al-Ansar, walikuwa wakipenda wenzao wahamie kwao, na hawakujisikia vibaya hata kidogo waliposikia wenzao wanakuja. Lakini kizuri zaidi sasa cha ajabu, ajabu kabisa, dunia nzima haiwezi kufanya kitu kama hicho. Kitu gani? Wayuthiruna ala anfusihim. Masahaba wa Madina, yani mmoja wao anathamini nafsi ya ndugu yake kuliko nafsi yake.
Sasa ndio maana wakabashiriwa pepo toka wako hai, wakaambiwa nyi watu wa peponi. Sisi ni maanani wa binafsi sana. Ifike sehemu mtu ampende ndugu yake kwanza, alafu nafsi yake ya pili. Kazi kubwa sana. Huyo Allah mwenyewe na Mtume Muhammad, sidhani kama wote wanaowapenda kwanza wao kabla nafsi, mke, mume, watoto, mali, sidhani. Kuna wengine wanatanguliza vijimambo vyao, alafu Allah na Mtume namba ya 10 ya 10. Kipindi ambacho watu wa Makka almuhajirun wakati wanahamia Madina kwa ndugu zao al-Ansar, kule Madina kulikuwa na ukame sana, mashamba yalikauka, hakuna mazao, wanyama wanakufa wamekondeana, jua ni kali, mvua hakuna, kipindi cha njaa. Huko tunaita kipindi cha njaa kipindi gani? Kipindi cha ukame, au sio? Wakasema jamani, hii ni baraka kubwa sana sisi kutembelewa na watu wakubwa kama hawa, akina Abubakar, akina Umar, akina Uthman, akina Ali, akina Bilal, Mtume Muhammad mwenyewe. Hii ni baraka kubwa sana. Wakakaa wakagawana, ndugu zangu, wakasema kila nyumba moja wapewe mtu mmoja. Yaani sisi tunahama kutoka Dar es Salaam, tunakimbia kwa ajili ya Allah na mtume wake, tunahamia Bukoba. Nyinyi mkakaa kikao. Sheikh wa mkoa, Sheikh Haruna, anasema mie namchukua Sheikh Kishki peke yake. Alafu Sheikh mwingine anasema mimi namchukua mtu mmoja. Familia moja ikimchukua mtu mmoja kumlisha, kukaa naye hata mwaka, kuna uzito kulikoni kuchukua watu watatu, watano, 10, pana uzito hapa, au sio? Masahaba wawili, Saad ibn Malik au Saad ibn Rabi'a, Saad ibn Malik na Abdurrahman ibn Auf. Walipofika Madina, Mtume alichukuliwa na Abu Ayyub al-Ansari. Huyu mtu wa Madina alimchukua mmoja katika watu wa Makka, akamchukua mwenzie, wewe utakuwa mgeni wangu. Wamegawana gawana, watu wote wametulia katika majumba yao walipopokelewa. Wamelala. Asubuhi ya kesho walipoamka, akaanza kumsomea risala. Yule mwenyeji wa Madina akamwambia, ndugu yangu, kwanza hongera sana kwa kuacha nyumba zako, mashamba yako, viwanja vyako, mazao yako, wanyama wako, mifugo yako, kila kitu chako. Tena kibaya zaidi, mpaka mke wako, wake zako umewaacha, au mke wako umemwacha, watoto wako umewaacha. Hongera, hii ni imani kubwa sana, ama hakika Allah amekukubali. Baada ya kumpa hizo hongera, akamwambia, mimi sitokupa chumba kimoja ukakaa kwenye chumba kimoja. Liya darani, mimi nina nyumba mbili hapa Madina, nitakupa nyumba moja nzima nzima ya kwako. Nani anaweza? Wapo wanaoweza, lakini la pili hakuna anaiweza. Sisi Dar es Salaam kule jiji la gharama tunasemaga hivi, piga ua garagaza, hakuna anaiweza. Si unajua maneno maajabu ajabu yako kwetu kule. Akamwambia, ndugu yangu, nina nyumba mbili, moja nitakupa weye. Nikishakupa nyumba moja, nyumba kukaa tu peke yake, jumba zima bila ya sakina, bila ya utulivu, bila ya mke. Mke si ndo barafu wa moyo, Sheikh? Au unasemaje Sheikh? Maana kama mkeo sio barafu wa moyo wako, basi mtihani mkubwa huu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, mmeumbiwa wake hawa ili mupate kutulizana. Ndio, huyo ndio bananas wako, huyo ndio switi wako, huyo ndio hani wako, huyo ndio barafu wako. Hata Mtume anaulizwa, barafu wa moyo wako ni ipi? Asali yako ni ipi? Akasema mke wangu Aisha. We leo una aibu kusema mimi nampenda sana mke wangu, utaambiwa hii limekamatwa hilo. We sema mimi nimekamatwa, sipigi sipindui kwa mama fulani. Unataka nikamatwe na nani zaidi ya mke wangu? Wewe mshamba, mpashe huyo. Sasa anamwambia mwenzie, mimi nikishakupa nyumba moja nina wake wawili, Kina baba semeni, rudieni maneno niliyosema.
Nina wake wawili.
Kina baba rudieni.
Nina wake wawili.
She. Niongee kihaya maanake nakijua. Mimi nashangaa sasa Kiswahili muelewi. Nina wake wawili. Hebu rudieni hadithi hiyo.
Nina wake wawili.
Anamwambia bana, nabii mdogo nabii mkubwa, nakwenda kuwatayarisha wakajiweke, wakajikoki full makeup. Alafu nitawaambia njoeni, alafu nitakwambia chagua mtakaye, nitampa talaka eda ikiisha na kuozesha yule mke wangu. Nani anaweza? Hiyo piga ua hawezi mtu. Wewe unafanya mchezo wewe. Kuna shehe mimi namjua Dar es Salaam, rafiki yangu, ana mathna, ana wake hawa wawili, kila siku anawasomea risala. Wake zangu, mnajua kwa nini Allah amekataza wake wa mtume kuolewa baada yeye kufa? Hatujui. Kwa sababu ile ni kumvunjia heshima mtume, kama mke wake atakuja kuolewa na mwingine, au sio? Ili kumtunzia heshima mtume, Allah akasema hawa ni mama zenu, baada ya kufa mtume hakuna kuolewa, au sio? Sasa mie nikifa nitunzieni heshima, msikubali kuolewa. Sasa hilo linalofuata ndo kubwa zaidi. Wanawake wanacheka. Anasema wake zangu, mkiolewa tuko kaburini nitapata habari. Na nikipata habari kila siku unakuja ndotoni. Usifanye mchezo. Wanaume kwa wivu. Yaani mke akimfanyia wivu anakasirika. Kero hizo. Akimpiga simu, mbona nisumbua sumbua bwana wewe? Haya mapenzi shekhe, asipokusumbua atakusumbua nani? Lakini yeye sasa aoe mwanamke ambaye ni mjane kafiwa na mume. Yuko mtu mimi namjua alioa mwanamke ambaye amefiwa na mume, akisema wacha nimstiri mjane, ukamstiri. Yule mjane mume wa kwanza si aliishi naye muda mrefu. Qur'an inasema wala tansau alfadla bainakum, au sio? Msisahau fadhila, ihsani, mambo mazuri mliotendeana mke na mume, hata mkitengana msisahau yale mazuri yenu mliotendeana. Siku moja akamkuta analia. Unalia nini mke wangu? Anasema nimeona picha mume wangu marehemu fulani, basi maskini nimemkumbuka, nimemhurumia. Jamaa kakasirika bana, kanuna bana. Kanuna, nakwambia mashavu yamejaa, utafikiri kama puto. Ina maana wewe ina maana mpaka leo unampenda yule? Ai. Sasa shehe, hata maiti unamwonea wivu? Nyi wanaume nyinyi mnatisha nyinyi. Yaani nyinyi ndio mnapenda mambo yenu nyinyi. Wanawake wakifanya wivu, wakikasirika, wakiwadekea hamtaki. Shilingi na upande mbili baba. Au mnasemaje?
Naam, naam, naam.
Sasa sahaba anamwambia namwacha mke wangu. Tena akamwambia chagua weye. Hakumwambia nitakupa mama Khadija. Kwa sababu wewe ni mkubwa, unajua kashazaa sana, kachuja chuja kidogo. Nakupa mwenyewe, chagua unayemtaka. Akimchagua yule ndio aliyekushika, yule bibi Aisha wako, umekwisha, au sio? Hawa ndio maswahaba wa Mtume Muhammad. Nafsi zao zilitakasika, sio sisi. Nafsi zimejaa hasadi, zimejaa hikdi, zimejaa wivu, zimejaa chuki binafsi. Mtu anamsema mtu hajawahi kukaa naye maisha yake, hamjui, anamuona tu pengine juu juu, anamueleza utafikiri amekaa naye, alilala naye, alisafiri naye, anavyomtambua. Wallahi wengi wetu ulimi utatupeleka motoni. Na Mtume alipoulizwa an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, kitu gani kitakachowapeleka watu motoni sana, akasema alfamu walfarju, ulimi na utupu. Alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen kufikisha Uislamu, akamwambia ukitaka kufanikiwa ibada zako zote zipokelewe, zisiporomoshwe na Allah, zisibatilishwe na Allah. Akatoa ulimi wake akasema amsik alaika hadha, mchunge sana huyu bwana mkubwa, huyu anaweza kukupandisha daraja dakika moja na anaweza akakuporomoshea dini yako yote dakika moja. Kwa nini Waislamu tunachukiana?
Nini hatupendani? Kwa nini hatusemeshani? Ni hasara kwa watu wote kati ya waliogombana. Tena Mtume anasema yaltaqiyani, watakutana njiani, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anampuuza mwenzie, anamnunia, anageuka huko, na mwingine anapita njia ya mbali kabisa. Mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora wao ni yule atakayeanza kumsalimia mwenzake. Tatizo leo limetoka kwa waumini wa kawaida likaja mpaka kwetu sisi tunaoonekanika viongozi. Ukitazama sasa hivi viongozi wa dini ya Kiislamu, si wote tunapendana, si wote tuna mahusiano mazuri. Kila mmoja anatamani mwenzake aharibikiwe, kila mmoja roho inamuma, kwa nini kafikia hapo alipofikia. Na wakati mwingine watu wanaweza wakakaa kabisa kabisa, tena wasomi na wanajua dini, wakakaa vikao kabisa kwa ajili tu ya kumjadili mtu fulani, namna gani tutamporomosha, tutamshughulikia, kwa nini huyu kaja kutufunika. Ni mtihani mkubwa sana. Ibnul Jauzi anasema katika kitabu chake maarufu kabisa Saidul Khatir, ukurasa wa 25, anatoa jawabu kwa nyinyi maamuma ambao mnaumiza kichwa sana, kwa nini viongozi wetu wote hawapendani? Mimi nasema si wote jamani, baadhi, lakini asilimia kubwa inaonekana hatuko pamoja, sio? Hatupendani, kila mmoja ana lake moyoni. Jawabu Ibnul Jauzi mwanawachuoni anakujibu katika Saidul Khatir ukurasa wa 25, anasema taamaltu tahasuda baina alulamai, nimefanya research, nimefanya mazingatio, nimefanya tafakari, nikatafakari kwa nini wanawachuoni hawako pamoja, kwa nini mashekhe hawapendani, kwa nini viongozi wa dini hawapendani? Faraaitu manshaahu min hubbi dunya, nimegundua chanzo cha kuchukiana ni maslahi ya kidunia. Fa inna ulamaa al-akhirati yatawaduna wala yatahasadun, kwani wanawachuoni wanaokusudia akhera hawawezi wakahusudiana, bali watapendana. Naeleweka Waislamu? Usalama wako kuishi na Waislamu wenzio kwa salama. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi na kero ya ulimi wake na mkono wake. Leo hii shekhe wetu hapa, shekhe wa mkoa huu wa Kagera, Shekhe Haruna Kichwabuta, au sio? Angelikwepo ningelimwambia jambo, kwa sababu safari ya kwanza kabisa nilipokuja aliniambia jambo, na kwa kuwa jambo aliyoniambia haikuwa siri bali ilikuwa ni mbele yenu wazi kabisa, basi angelikuwepo nami ningesema jambo. Lakini wacha niseme ili wengine msije mkachukulia vibaya. Niseme, naamini katibu wake yupo atamfikishia. Mnakumbuka siku ile wakati ananikaribisha shekhe. Shekhe ni shekhe mkubwa, ni mtu mzima, lakini akasimama akanikaribisha, akawa na mimi bega kwa bega, akaniambia hivi, nataka nikusomee hadithi ya mzee Mwinyi. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Maana Dar es Salaam hii msamiati ulipendwa sana. Anasema mzee Mwinyi, na nukuu sasa maneno ya Sheikh Haruna, Sheikh wa mkoa huu wa Kagera. Anasema mzee Mwinyi huwa anasemaga hivi.
Mzee Mwinyi, nikusomea aya ya mzee, hadithi ya Mzee Mwinyi rais wetu. Alisema kullu zama kitabu, kullu zama kitabu, kila zama ina kitabu chake. Na mimi nimeongeza ubeti pale, nasema wa kullu zama duat wa duatu hazi zaman Sheikh Nuruddin Kishki insha Allah.
Mnakumbuka?
Naam.
Akawa anasema ni bado ni kijana mdogo, jitahidi, fanya kazi ya Allah, songa mbele, ila mashekhe wenzio hawatokuacha. Nyinyi hamkujua tu hikma zake, kwa sababu ni msomi, anajua shekhe adui wake wa kwanza ni shekhe mwenzie. Sasa hivi imekuwa
Kuongezee nguvu, na kwa kuwa kazi hii umeianza ukiwa kijana, Mwenyezi Mungu akupe uwezo na moyo, usivunjike moyo. Hawatakuachia mashekhe wenzio. Mashekhe wenzio bwana hawakuachii bwana, watakusomea aya, watakufedhesha nini, maneno mazito mazito. Wewe wakisema hayo useme sasa hii ndiyo generator inanisukuma kwenda mbele. Lakini wakikusema ukaanza kuwajibu, wewe usijibu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waze, anasema hivi, sijui ametokea wapi? Umetokea wapi? Kwani wewe umetokea wapi? Kuna watu wako hapa duniani anakaa ametega sikio wamseme, hawamsemi. Hawapo wao. Mtu anaanza Januari mpaka Desemba hakuna aliyemsema.
Nakumbuka Islam, maneno mazuri sana alinipa ambayo nimeyapenda sana na nimeyafanyia kazi kabisa. Katika changamoto kubwa kabisa ya kidawa ambayo tunapata sasa hivi, kama kuna usumbufu katika dawa, wanaotusumbua ni wana wa dini wenzetu. Sawa? Ni wana wa dini wenzetu. Anaweza ukamkuta mtu akapoteza muda wake, akajifungia chumbani kwake, akawaita waandishi wa habari, akawaambia ni rekodini mada majibu kwa shehe fulani, akamchambua mwenzake tu. Na ukimuuliza yule shekhe, bana vipi, kuna ugomvi? Atakwambia mimi simfahamu kabisa huyo mtu, sijawahi kumuona maisha yangu na simjui. Yanatokea haya na mimi yamenikuta, na naamini madama nitasimama kutangaza dini ya Mtume Muhammad, yatanikuta mengi sana, lakini mimi sitorudi nyuma. Hiyo ni ahadi nimeshamwahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sitomjibu yoyote yule atakayenisema akiwa peke yake uchochoroni, katoa CD, katoa mkanda ya kunisema mimi. Mimi naamini, maana Sheikh Haruna aliniambiaje? Nyinyi mnakumbuka maneno mpaka leo nimehifadhi. Anasema kuna watu kuanzia Januari mpaka Disemba hawajawahi kusemwa. Jamani, nyinyi mnasahau sana eh? Anasema kuna watu wanataka wasemwe, wana hamu ya kusikia wasema, hawasemwi. Wewe Kishki utasemwa sana. Fanya subira na usitoe majibu, songa mbele na hii da'wa unayofanya kazi, na bahati nzuri bado wewe ni kijana. Ni kweli, ni kweli kabisa kabisa, ni kwamba leo imekuwa ni mtihani ndugu zangu, mtihani mkubwa sana. Mshairi mmoja wa Kiislamu anasema la turma illa shajara almuthmira, haupigwi mawe isipokuwa mti wenye matunda, au sio? Ushawahi kuona mtu anapiga muarobaini au mchongoma eh? Wewe ukiona tu kuna shekhe anapigwa sana, ujue shekhe yule ana matunda. Asiyekuwa na matunda hawezi kupigwa. Watoto wadogo wakitoka shuleni, wakipita chini ya mwembe wakaona embe, tena siku hizi hawasubiri zikaiva, wakiona tu imeota tu basi mawe kwenda mbele, au sio? Sasa shekhe wangu mmoja Kimisri ambaye amenisomesha huwa anapenda kuniambia mimi, kun baina nnasi kashajara yarmuna ilaiha alhajara watarmi ilaihim thamara, ishi na watu kama vile ambavyo mti unavyoishi na watu. Mti unapigwa sana mawe, haukasiriki, hauwatupii matawi, lakini unajibu kwa nini? Kwa matunda. Sasa nyinyi pigeni tu, Kishki atasonga mbele na da'wa yake, na yule mwenye nia njema aje atukabili uso kwa macho.
Naam.
Si, tufanye sasa munakasha, debate, mjadala uso kwa macho, au sio? Ndio tutakaa sasa, bana, umekosea wapi? Hili ulisema shekhe, ulitegemea nini? Bahati nzuri sisi ni watu wa dalili, hapa nimetegemea aya hii, hadithi hii. Kwa hilo tuko tayari kukaa na watu, lakini mtu kajisemea mwenyewe huko huko dunia ya mwisho, Hanihangaishi mimi na wala nyinyi asikuhangaisheni. Na nielewa Waislamu. Kwa hivyo Waislamu, wasia wangu kwenu, nataka sasa nikamilishe khutba yangu hii na nasaha zangu hizi. Binafsi mimi nikikuelezeni changamoto nazopata na namna ninavyopigwa vita kidawa, wallahi mnaweza mkatoa machozi hapa nyinyi. Niombeeni Allah anipe subira, anihifadhi na anipe ikhlas katika kazi yake. Hii kazi inahitaji ikhlas sana. Lakini pia awaongoze hawa ndugu zetu ambao nafsi zao zimejaajaa vijichuki ambavyo havina sababu yoyote. Namwomba Allah sote Waislamu atakase nafsi zetu, ajalie tupendane, asitujalie tukachukiana. Na ndugu zangu, nimalize kwa kusema anayetaka kusamehewa madhambi kila Jumatatu na Alhamis apatane na yule Muislamu mwenzake ambaye ana ugomvi naye. Na mwezi mtukufu unaingia, ikiwa Jumatatu na Alhamis utufunga, Jumatatu na Alhamis ukifunga madhambi yako usamehewi, kisa husemeshani, huongei na mtu fulani. Hebu niambie, mwezi mtukufu wa Ramadhani utafungaje hali ya kuwa una ugomvi na Waislamu wenzio, hamuongei mwaka miaka miwili? Sasa kwa maslahi yako, ibada zako zikubaliwe, mtumie message. Shetani ni mbaya, atakwambia bwana we, ataona unajipendekeza, unajikomba komba. Kama ndo kwa kina mama, shetani anakuja na lugha hii, shoga. Atakutangazia kwa wenzio huyo shoga. Hiyo message atamuonyesha kila mtu, mimi nakwambia. Sawa, tumwambie bwana, mimi ni Muislamu na mimi na wewe tuliwahi kugongana, inawezekana makosa unayo weye au ninayo mie. Mimi nakuomba tu, kama nimekukosea nisamehe. Sisi ni Waislamu, leo kuna kifo, kesho kuna akhera. Isitoshe mwezi mtukufu unakuja. Nimepata kusikia mawaidha shekhe moja anasema kama hamuongei na Muislamu mwenzio hamwezi mkakubaliwa ibada zenu wala kusamehewa makosa yenu. Kwa hiyo sote ili tuweze kukubaliwa tusameheane. Usione taabu akikataa, wewe umeshajivua, Mungu ameshakusamehe. Kosa la kwake yeye ndo atabeba siku ya mwisho, atasimamishwa katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kila ambacho nimekisema nimekipatia kizuri kabisa, basi si ujanja wangu, imetokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na ukarimu wake. Na pale ambapo nimekosea, nimetereza, kama ambavyo hakuna aliyokamilika, basi hiyo itakuwa ni mapungufu yangu mimi kama mimi, na shetani atakuwa amesababisha. Mpaka hapa naomba niwashukuru sana tena sana kwa mara nyingine, niwashukuru mashekhe, viongozi mbalimbali wa Kiislamu ambao tuko nao wako nyuma yangu kwa kuniunga mkono, na namshukuru Allah nimetimiza ahadi. Watu wa Kiaka niliwaahidi nimetimiza, watu wa Kyerwa nimeahidi nimetimiza, watu wa Karagwe niliahidi nimetimiza. Alhamdulillah, safari yangu itakuwa ni siku ya Jumapili, na kesho nimeambiwa nitakuwa na muhadhara na kina mama, na baada ya kesho tu, kesho kutwa tutarudi katika jiji letu la Dar es Salaam. Naomba mtuombee dua, Allah atufikishe salama, lakini pia Allah atukubali, lakini pia Allah atupe ulinzi na hifadhi kutoka kwake, na atusamehe makosa yetu, na atupandishe daraja hapa duniani hadi akhera, na atujalie tuuone mwezi mtukufu wa Ramadhani, atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, ili tuweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani salama salmin kabisa, na atujalie tufunge hata zaidi ya Ramadhani 30 mpaka 40 huko mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khairan.
Taratibu taratibu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.